Serikali imesema inaendelea kutoa mbegu bure kwa wananchi ambao mashamba yao yaliathirika na mafuriko yaliyotokea wilayani Hanang' na kusambaza katika maeneo yote yaliyoathirika ili wakulima kuangalia uwezekano wa kupanda upya na kujipatia chakula. Wakati serikali ikiendelea na juhudi hizo za ugawaji wa mbegu pamoja na madawa kwa wakulima hao, wadau mbalimbali nao wameonyesha nia ya kuendelea kumsaidia mkulima huyo ambaye kwa hivi sasa hajui katika shamba alilokuwa akilima awali, kwa sasa atakwenda kuanza vipi safari yake ya maisha ya kilimo kila siku, ili hali mazao yote na kila kitu vyote viliathiriwa kutokana na janga hili. Lakini siku ya leo tani 30 za mbegu zimeweza kukabidhiwa kwa serikali kwa ajili ya kuendelea kumnyanyua mkulima wa Hanang'.
Upande wa mashamba pia serikali imeleta mbegu kwa ajili ya kuwasaidia yale maeneo ambayo yalikuwa yameharibika, yale yanayowezekana pia kurudishia mbegu kupanda. Serikali pia imetoa mbegu bure na zinaendelea kusambazwa katika maeneo yote ambayo yameathirika. Lakini kwa upande wa nyumba, nyumba zitajengwa kwenye zile nyumba ambazo zilipotea kabisa na chache ambazo ziko kwenye maeneo hatarishi ambazo wataalamu tayari wameshazitambua, kwa ziko kwenye hatua mbalimbali. Tukishamaliza hizo hatua mbalimbali tunazoendelea nazo, basi na swala la ujenzi litaanza. Lakini sasa hivi tumejikita zaidi kwenye swala la upimaji wa viwanja kwenye eneo ambalo tunatarajia wananchi hao kuweza kuhamishiwa.
Tumeguswa kwa sababu watu waliopata maafa wengi, tuseme asilimia kubwa ni wateja wetu ambao wanalima mbegu kutoka kampuni ya Seedco. Na mbegu ambayo tumeileta hapa ni mbegu ya Simba mpya namba 657 ambayo inafanya vizuri sana kwenye ukanda wa wilaya ya Hanang'. Kwa hiyo tunaamini kwa kidogo walichokipata watalima na watapata angalau mavuno yatakayowasaidia kwenye kwa swala zima la chakula. Hii mbegu ni ya muda wa kati na ukanda huu wa Hanang' ni maeneo ambayo wanapata mvua za kati mpaka mvua nyingi. Kwa hiyo mbegu ambayo tumewaletea hapa tunaamini kabisa bila shaka kwamba watalima na kama mvua zitaendelea kama Mungu alivyotujalia zitafika mwisho na watavuna vizuri bila wasiwasi wowote. Mbegu ambayo tumeileta hapa kama nilivyosema ni mbegu ambayo tunasema inaitwa Simba mpya. Ni mbegu ambayo kama wakulima watalima kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, basi mkulima anaweza akapata mavuno ya kati ya gunia 40 mpaka 45 kwa ekari moja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kadri maafisa ugani wanavyofanya kazi na kuwashauri wakulima wetu, ikiwa watazingatia kanuni bora, basi wana uhakika wa kujipatia chakula cha kutosha kwa ajili ya usalama wa chakula nchini kwetu. Kwanza, tukio lenyewe limetokea kipindi ambacho ni msimu wa kilimo, na kwa sababu sisi ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu, tukaona kabisa kwamba kitu bora kabisa cha kuweza kuwafariji watu wahanga ni pamoja na kuwaletea mbegu moja kwa moja, ili wale watu ambao wa baadhi mashamba yao walikuwa wameshapanda na yakaondolewa na mafuriko, basi hawatokuwa na gharama tena ya kununua mbegu, kwa maana kwamba watajipatia mbegu bora kabisa kutoka kampuni ya Seedco.
Kwa niaba ya ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niwashukuru nyinyi watu wa kutoka kampuni hii ya mbegu Seedco kwa kutukimbilia. Usiku wa kuamkia tarehe 3 Disemba, wilaya yetu ilipatwa na maafa ya maporomoko ya mawe, matope na maji ambayo imeleta athari kubwa kwa mazao, binadamu na majengo yao. Kwa hiyo hiki mlichokifanya kimsingi kwetu sisi sio kidogo. Tani 5 hata mngelileta kilo 10 kwetu sisi ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunatambua kile ambacho mmekifanya na mmefanya sadaka kubwa kwa wenzetu hawa. Lakini sana sana niseme tu mnaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye aliamua hata kusitisha ziara yake kule nje ya nchi. Alikuwa nchini Dubai kwa ziara ya kikazi, aidha ziara ya kiserikali. Aliamua kusitisha kutukimbilia sisi Wanahanang. Alitukimbilia Watanzania wenzake na amefanya makubwa mpaka sasa. Sasa nanyi mkasema basi kama namba moja mama amefanya hili na nyinyi mmefanya hiki. Ni kitu kikubwa kwetu, tunawashukuru. Na sisi Wanahanang sehemu kubwa shughuli zetu ni shughuli za kilimo, mkaona basi mfanye hili ili tusiwe na changamoto ya chakula. Lakini lingine mnaunga mkono jitihada Mheshimiwa Rais pia kwenye agenda ya usalama wa chakula. Kwa maana mbegu mliotuletea ni mbegu kama ulivyosema awali kwamba ni mbegu ya mavuno ya muda wa kati, sio muda mrefu sana, na tukivuna kwa uhakika tutakuwa na usalama mkubwa wa chakula. Na kimsingi kama nilivyosema, sisi shughuli zetu kubwa ni kilimo. Tunawashukuru, tumezipokea hizi mbegu tani 5 na tunakwenda kuzipeleka rasmi sasa kwa wakulima, aidha kwa Wanahanang wenzetu, ili waweze kupanda na waweze kunufaika na hiki ambacho mmetuletea.